Naam, moja kwa moja mimi ni Maulid Kitenge, niko hapa Minneapolis, Minnesota, na leo hii nimetembelea mall hili la Wasomali hapa. Wasomali wana mall yao inaitwa Karmel Mall. Sasa ngoja nikupitishe angalau uweze kupata picha halisi hapa. Wenyewe wanaishi kama Somalia, vitu vyote unavipata kuanzia vyakula, nguo, kila kitu. Ukiingia humu ndani ni kama uko Mogadishu au Kismayu kule. Wasomali bila shaka nikisema hivyo watakuwa wanaelewa. Na hivi sasa kwanza kuna uchaguzi. Huyu bwana anaitwa Jamal Osman, yeye anawania nafasi katika baraza lile la manispaa katika manispaa hii tuliyopo hapa Minneapolis. Naam, habari, jambo. Naam, naona mambo haya sasa, hata Kiswahili kinaeleweka. Wewe unatoka Mombasa eh? Haya, asante sana.
Kutoka Malindi.
Ndio.
Kutoka Lamu.
Wewe unatoka Lamu?
Mekuja Lamu bana.
Haya.
Wewe melek Kiswahili.
Najua.
Sasa mwambie.
Na ndio. Na huyu ndio mlinzi wetu, mlinzi huyu bana, habari za saizi?
Mzuri mzuri kabisa bana.
Mambo mazuri.
Sio mambo ni mzuri kabisa bana.
Ndio, naona uko hapa wewe.
Yeah. Sio yeah.
Ndio.
Yeah. This is Karmel Mall. It's Somalian Mall.
Ndio.
Yeah. I'm gonna speak English a little bit, okay? Is that okay, right?
Sawa, sawa, sawa.
Yeah. Okay. Mimi najua watu wengi ndio wanajua kuongea Kisungu.
Ndio.
Yeah. Okay. This is a mall of Somalia. So this mall worth like almost $400 million.
Ndio.
So I'm security over here. So we do election for other people too. So this guy is running for city council.
Huyu Jamal Osman.
Jamal Osman, yeah.
Ndio.
He's Somali guy. Yes.
Somalia, okay.
So we do for re-election for him.
Sawa.
Yes, sawa sawa kabisa. So we have a lot of restaurant up here.
Ndio.
We have a closing. We have a money transfer. So we have a lot of stuff up here. Go.
Kwa hiyo hapa pia mtu anaweza akatuma hela nyumbani.
Sina nyumbani. Easy way.
Hiyo ndio.
Send bana, yeah. We have a Taj, we have a Dahabshiil, we have a Amo. It's three different.
Ndio.
So you can send each one money if you want to send money to Somalia.
Ndio.
Easy way. Also, we have a closing over here. Also, we have a gold place.
Ndio.
So if you go over there, it will be a new one. So these guys are our Wazungu security in it.
Ndio.
Yeah. But I'm the supervisor over here.
Ndio.
Yeah. So tutaonana, ameongea watu wangu, all the Tanzania people, I love my people, man. I love you guys, man. I love you guys, all Tanzania people.
Sawa. Asante sana sana. Basi mimi ngoja nikuingize sasa ndani, ngoja nikupitishe uweze kuona mall hii.
Yes, sir, brother.
Nilikwambia kwamba hata nguo, mavazi haya ya Kisomali unaweza kuona nguo mbalimbali zipo, na hii ndio mall yenyewe hii. Aha. Salama. Humu wengine wanajua Kiswahili, wengine hawajui. Bibi yetu naona yupo hapa naye anauza duka lake. Sawa. Hii ndio mall, Karmel Mall. Hii ni mall ya Wasomali. Jambo.
Jambo sana.
Haya, unaona kazi hiyo?
Yes.
Unajua Swahili kidogo. Sawa sawa. Kwa hiyo najaribu kukupitisha uone kwamba hata Marekani mambo yanaendelea. Wasomali wanaishi kama wako nyumbani tu na mambo yanaendelea. Duka ile unaweza kuona zuri, maduka haya mbalimbali. Kwa hiyo hapa ndio mall yao hiyo bwana, Karmel. Kaa hapo unaona biashara zinaendelea, biashara zinaendelea kila mahali, unaweza kuona hadi raha kina mama hao wanaendelea. Salama. Yeah. Unaona tunaendelea na wazee wetu hao wanapita. Ndio, jambo
No, where are you from?
jambo.
Jambo, no.
Jambo jambo eh? Haya. Swahili. Jambo.
Poa.
Poa. Wewe kutoka wapi wewe?
Kenya.
Kenya.
Yeah.
Hongera sana, naona biashara inaenda vizuri eh?
Ooh.
Eh? Biashara inaenda vizuri?
Mazuri sana.
Ndio. Hiyo ndio Karmel Mall.
Alhamdulillah. Karmel Mall, yes.
Mambo yote humu ya Kisomali yamo humu.
Mashallah.
Mashallah. Haya. Sawa basi, biashara kama nilivyosema zinaendelea kufanyika katika mall hii ya Karmel, na leo hii nikaona ni kutembezeni humu muweze kuona namna gani Wasomali wanavyoishi kama wako Mogadishu na biashara zao. Natamani siku moja na sisi penginepo Watanzania tuwe na mall yetu asante, tuwe na mall yetu angalau na sisi tuweze kutamba namna hii.
Niende wapi?
Hii ni Minnesota na mimi ni Maulid Kitenge, leo nikiwaonyesha namna Wasomali wanavyoishi katika mall yao ya Kisomali.
Hapa Minnesota. Kutoka Minnesota, mimi ni Maulid Kitenge.